Taarifa ambazo mpaka sasa hivi zipo trending kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni kuhusiana na nchi ya Sri Lanka, na hii ipo kusini mwa bara la Asia, ambapo rais wa Sri Lanka Gotabaya ameendelea kusisitiza kwamba atajiuzulu hivi karibuni kama alivyotangaza hapo awali, lakini raia wa nchi hiyo, I mean raia wa Sri Lanka ambao wengine wameandamana na kuingia hadi Ikulu wameendelea kushinikiza kuwa wanataka ajiuzuru mapema na haraka zaidi iwezekanavyo, badala ya kuendelea kutoa ahadi za hapa na pale. Na baadhi ya raia walioshiriki maandamano makubwa ya nchi au ya nchini humo Sri Lanka wameendelea kuweka kambi Ikulu wakisema hawataondoka mpaka Rais Gotabaya atakapoachia ngazi rasmi. Na ukiona picha hizo zikionyesha baadhi ya wananchi wakiwa kwenye swimming pool ya Ikulu ya Sri Lanka wakiendelea kuhamasishana, yani hawawezi wakatoka hapo mpaka rais ajiuzuru. Taifa la Sri Lanka kama inavyofahamika lipo kusini mwa bara la Asia na limekuwa likikabiliwa na uhaba mkubwa wa mafuta, dawa, ukitajwa kuwa mzozo mkubwa wa kiuchumi toka lipate uhuru wake mnamo mwaka 1948. Lakini pia rais wa Sri Lanka amesema atajiuzuru, lakini hajatangaza ni lini atajiuzuru. Na katika hatua ya kutaka kuwaridhisha waandamanaji, lakini pia wananchi walioko pale Ikulu, amewaachisha kazi jamaa zake wawili au ndugu zake wawili ambao ni waziri mkuu, lakini pia waziri wa fedha. Naitwa Mbula the Boss himself. Hizi hapa ni updates za Brock Media, unazipata kila iitwapo leo endapo nikidropisha update yoyote. Leo nilikuwa na update kutoka nchini Sri Lanka na mimi naitwa Mbula the Boss himself. Hii hapa ni Brock Media. Kama hujapata time ya kusubscribe YouTube channel hii, fanya kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification zote.